Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna jumla ya wahitimu 2786 katika mahafali haya. Kati ya hao wahitimu 1955 ambayo ni sawa na asilimia 70 ni wanawake, na wahitimu 829 ambao ni sawa sawa na asilimia 30 ni wanaume, ambao watatunukiwa tuzo leo katika fani ya ustawi wa jamii, social work, fani ya mahusiano kazini na management ya umma, fani ya management ya rasilimali watu na fani ya uongozi wa biashara. Kwa namna ya kipekee kabisa napenda kuwapongeza wahitimu wetu wote na kuwatakia mafanikio huko waendako. Ni matumaini yetu kwamba taaluma ambayo mmeipata itawawezesha kufanya kazi kwa weledi, ubunifu na kuunga mkono juhudi za Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa kuwaletea maendeleo wa Tanzania wote.
Taasisi pia imefanikiwa kuboresha mitaala yake kwa kuzingatia mahitaji halisi ya soko, lakini pia katika kujenga wahitimu ambao wanaweza kujiajiri. Katika kuhakikisha mafunzo yanatolewa kwa ufanisi, taasisi imeendelea kuboresha miundombinu yake ya kujifunzia na kufundishia na kuendelea kutumia na kuboresha miundombinu ya TEHAMA, kukamilisha ujenzi wa madarasa 4 yenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 800 kwa wakati mmoja na ofisi zitakazoweza kukaa watumishi 60. Mheshimiwa mgeni rasmi, aidha katika mwaka wa fedha 2022/23 ambao tunautekeleza, taasisi imepanga kuanza ujenzi wa hostel zenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 600 na ukumbi wa mihadhara wenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 380 katika kampasi ya Dar es Salaam hapa tulipo. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika jitihada za kutimiza azma ya serikali ya kutoa huduma bora kwa jamii kupitia wizara unayoiongoza, taasisi imejikita kwenye programu za ushirikishwaji jamii, kwa lugha ya wenzetu ile kwa maana ya community engagement, na utoaji wa elimu, ushauri na msaada wa kisaikolojia. Taasisi imekuwa ikitoa elimu ya afya ya akili na namna bora ya kukabiliana na msongo wa mawazo, mambo ya ukatili, migogoro, mahusiano na ndoa, afya ya uzazi, malezi na makuzi ya watoto na magonjwa sugu yasiyoambukiza kwa wanajamii wanaoizunguka ikiwemo shule za msingi na sekondari za mkoa wa Dar es Salaam, taasisi mbalimbali ikiwa ni pamoja na taasisi ya mamlaka ya usafiri wa anga, mamlaka ya bandari, shirika la viwango Tanzania, bodi ya wahandisi, Chuo Kikuu Huria cha Tanzania na kampuni ya Coca-Cola Kwanza. Mheshimiwa mgeni rasmi, taasisi pia imetoa msaada wa kisaikolojia na ushauri kwa manusura wa janga la moto soko la Karume, soko la Mbagala, pia wanafunzi waliokuwa wanasoma Ukraine na familia za wahanga wa ajali ya ndege ya Precision.
Mheshimiwa mgeni rasmi, nitumie fursa hii kuwakumbusha wahitimu wetu kuwa elimu walioipata inahitajika sana kwenye jamii yetu, hasa katika kusaidia kutatua changamoto zilizopo, ikiwa pamoja na uwepo wa makundi ya watoto walio katika mazingira hatarishi, watoto waliokinzana na walio katika hatari ya kukinzana na sheria, watoto yatima waliokosa msaada, watoto wanaojilea wenyewe na watoto waliotelekezwa, bila kusahau makundi mengine maalum kama vile ya wazee na wenye mahitaji maalum. Makundi haya yote yanahitaji taaluma ya ustawi wa jamii, na katika kuhakikisha wanapata huduma stahiki na endelevu, ikiwa pamoja na kuelimisha jamii kuchukua wajibu wao wa malezi, makuzi na matunzo ya watoto, kuwajibika kuwatunza wazee na kukemea matendo yote ya ukatili wa kijinsia katika jamii. Hivyo rai yangu kwa wahitimu wote, mtakaporudi kwenye jamii mkajipambanue vema ili jamii ione umuhimu wa kusomesha watoto kutokana na changamoto kubwa itakayotolewa na wanataaluma hawa kwa maslahi mapana ya taifa letu.
Taasisi yetu ya ustawi wa jamii Ni kati ya taasisi muhimili inapokuja masuala ya ustawishaji wa jamii ya Kitanzania. Taaluma inayotolewa hapa ni kati ya taaluma chache zinazohitajika sana katika kutatua matatizo ya afya ya akili, migogoro katika jamii, migogoro ya familia na ndoa, kulea na kukuza watoto wetu, lakini pia na makundi mbalimbali ndani ya jamii kama ilivyoelezwa na makamu mwenyekiti wa bodi pamoja na kamishna. Ni taaluma ambayo kimsingi inahitajika kwa ngazi zote. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, hivi karibuni tumekuwa mashuhuda wa majanga mengi ndani ya jamii yanayohitaji kada hii kutumia ujuzi wao kutoa ushauri kwenye majanga ya moto kama ambavyo wamekuwa wakifanya kupitia taasisi kwenye janga la moto la Karume Mbagala, lakini na Msomera kule tulikohamishia, lakini na maeneo mbalimbali. Vitendo vya ukatili vimekuwa vikiongezeka, mauaji, talaka kwenye jamii. Vyote hivi ni kada hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, ya ustawi wa jamii tunaitegemea. Hawa ndio madaktari wa jamii.
Napenda kutumia nafasi hii kuwapongeza wahitimu wetu katika ngazi na fani mbalimbali. Muendelee kuonyesha njia kwa Watanzania wenzenu kwamba elimu ni msingi wa maendeleo ya nchi yetu. Ni matumaini yangu kwamba mtasimamia misingi ya maadili ya taaluma mbalimbali mlizojifunza katika Taasisi ya Ustawi wa Jamii. Misingi mkuu wa elimu mliopata ni kwa uzalendo, upendo, uadilifu popote mwendapo, ili kuleta faida na matunda mema kwa nchi yetu pendwa Tanzania. Nimefurahi kusikia hatua mbalimbali zilizochukuliwa na taasisi katika kuboresha mazingira ya kufundishia na kujifunzia, hasa suala la kusomesha wahitimu kwenye ngazi ya shahada ya uzamifu, yani PhD. Hii ni hatua kubwa mno katika kuimarisha uwezo wa taasisi kutoa wanafunzi waliobobea katika fani mbalimbali. Pia nimefurahishwa na jinsi mlivyoweka mkazo kwenye mafunzo ambayo yanalenga kuwajenga wanafunzi uwezo wa kujiajiri. Hii ni azma ya serikali kuhakikisha elimu inaboreshwa na kuleta manufaa zaidi nchini. Unatakiwa siku ya furaha mtu unatakiwa ufurahi, na siku ambayo ya kazi unatakiwa ufanye kazi. Kwa hivyo kama mlivyopendeza leo, mlivyoingia hapa, mtapokutana na jamii basi muwe na nyuso za furaha kama mlivyokuwa nazo leo. Hapo mtu yoyote ambaye ana changamoto akikuona tu basi changamoto zote zinaondoka bila hata kuambiwa kitu. Naahidi kwamba wizara yangu itaendelea kushirikiana na taasisi katika kutatua changamoto mbalimbali zinazokabiliana nazo na kuboresha usimamizi na uendeshwaji wa fani zinazotolewa na Taasisi ya Ustawi wa Jamii. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Niwaambie asanteni sana, hongereni sana, shughuli iendelee. Asanteni. Shahada katika ustawi wa jamii ya Taasisi ya Ustawi wa Jamii.
Natumia taaluma yangu kuwasaidia Watanzania wenzangu, especially makundi ya watoto maalum ambao wamesahaulika. Wako watoto wa mitaani, viko vituo vya watoto yatima. Ni sehemu ambazo napenda sana kufanya kazi, na ni wito wangu kwa watu wengine ambao wananisikia. Wengi wanahudumia watoto lakini si katika utaalamu. Kwa hiyo tunawaita waje chuoni hapa Ustawi wa Jamii ili kuweza kupata kozi hii ya ustawi itakayowasaidia kufanya kila kitu kwa ubora na kwa uzuri.
Sana sana sana, kwa sababu sio wote wamefikia hii hatua. Cha tatu pia katika hii kozi yangu niliyosomea ustawi wa jamii, nimesomea jinsi gani ya kuelimisha jamii kuepukana na matatizo mbalimbali. Kwa kutumia taaluma niliyopata darasani na katika nje practical, nitahakikisha nimeiapply vizuri katika kuelimisha jamii jinsi gani ya kuepukana na matatizo mbalimbali, Au jinsi gani ya kujikwamua kiuchumi. Pia vijana tukitegemea sisi asilimia kubwa hatuna ajira, tunataka jinsi gani pia tumefundishwa kama wanafunzi tuweze kujikomboa sisi kama wenyewe, tusitegemee ajira.
Na